Kwingineko, afisa mkuu mtendaji katika Baraza la Kitaifa la Mitihani nchini KNEC, Daktari David Njoroge akithibitisha kuhusu kulipwa kwa marupurupu ya wasimamizi wa mitihani, madereva pamoja na wadau ambao walihusika katika uendeshaji wa shughuli za mitihani mwaka jana kuwa watapokea malipo yao ifikapo siku ya Alhamisi baadaye wiki hii. Tayari takriban shilingi bilioni 4.9 zimetolewa ili kulipa madeni hayo. Haya yameibuka alipofika mbele ya kamati ya bunge ya elimu iliyofanyika kikao na wadau hao katika ama kutoka Wizara ya Elimu. Pia wameangazia swala la utayari wa mitihani ya kitaifa mwaka huu pamoja na ripoti ya mtihani wa mwaka jana.
So by Thursday, we will start paying.
So which category of people are you paying?
All invigilators, all supervisors, all center managers, drivers, and any other person that we owe money.
Yes. We did say that exam should not. It is a national security issue. And this one, pay the actors, all of them, from supervisors to security men, to the owners of these institutions or center managers, on time. This one should not be an issue. They should form the first charge.
Wanachama wa chama cha ushirika cha wakulima cha Muka.